Miili miwili imeungua, yani huwezi kuitambua. Imeungua kabisa, imekuwa mkaa. Mimi naitwa Victor Laswai, naishi Nala Segu. Ni jirani wa huyu mama aliyepata tukio lililotokea hapo. Sasa mimi nilikuwa muda wa saa 8, saa 9, saa 8 kuelekea saa 9 niliitwa na jirani. Akaniambia, baba Kevi, mbona huyu jirani hapa watoto wake leo siwaoni kuja kucheza kwangu? Kuna changamoto gani? Nikamwambia, he, kwani mwenyewe mnaonaje? Akasema hebu tujaribu kuchungulia ndani kuna kitu gani? Kuja kuchungulia ndani tukaona dada wa kazi amelala kifudifudi. Sasa nikamwambia huyu dada inawezekana labda atakuwa amepata shida huyu. Hebu tujaribu kunani, kwa sababu tuliona amelala chini alafu kuna mchirizi ya damu ambayo imetoka kama jikoni kule kuja sebuleni. Hebu ngoja tujaribu kumuita mwenyekiti aje aangalie. Mwenyekiti baada ya kuja naye akashuhudia pale kwenye dirisha pale akaona mtu kweli amelala chini. Sasa nilivyo zunguka nyuma ya nyumba nikaona kama madirisha yana masinzi hivi ya kama vile nyumba imeungua yani. Tukaulizana tukasema pale nyumba itakuwa imeungua. Hebu tufanye mpango tuvunje, au kuna mtoto alikuwa ndani ambaye hajapata shida, mdogo mdogo tu kama miaka 4 5 hivi. Tukamuita akawa anaitikia. Karen, hebu muite dada yako. Dada, subutu kuja kumuita. Akasema subutu kuja kumuita. Sasa tukasema tufanyeje? Bahati nzuri yule mtoto akapata ujasiri akaja akafungua ule mlango baada ya kuona ufunguo sasa walikuwa wameuweka. Kwa amefungua ule mlango. Baada ya kufungua ule mlango yule mtoto akatoka akaenda kwa jirani kwenda kupewa chakula kwa sababu alikuwa bado ana njaa. Wakaenda kumpa chakula. Sasa tukamuuliza mama yuko wapi? Yaani pale pale kwenye dirisha tu, mama yuko wapi? Mama ameenda mjini. Mama ameenda mjini. Sasa baada kama nusu saa hivi mimi nikawa nimerudi nyumbani chapu kwa sababu watoto wangu nao nilikuwa nimewaacha nyumbani. Nikasema ngoja nikaangalie kwanza wale watoto chapu, alafu nikimaliza nirudi nije niangalie niendelee kuchunguza ni kitu gani. Sasa baada ya kurudi mara ya pili tukamsikia mama anaongea ndani kule. Sasa yule mama inaonekana naye alipigwa, akawa yuko kwenye hali mbaya. Kwa hiyo hakuweza kuongea kwa muda ule ambao nimeenda mara ya kwanza. Kwa akawa naye amepata nguvu amekuja maeneo ya sebuleni. Tukawa tunamuuliza mama Karen, vipi? Mbona dada yako na ni mtoto wako wa kazi amelala hapo chini, mbona tunamuita haitiki kwa nini? Akawa hajitambui, anasema tu yuko wapi, yuko wapi? Yuko wapi? Tukamwambia huyo hapo muoni? Simuoni, yuko wapi? Tukasema huyu mama naye labda ana shida. Sasa baada ya mwenyekiti kuja ikabidi tufanye mpango wa kufanya nini? Kumchukua yule mama apelekwe wapi? Hospitalini. Sababu hali yake kidogo ilikuwa sio nzuri. Baada ya kupelekwa hospitalini ilikuwa ni muda wa saa 11 hivi. Akapelekwa hospitalini ya kata, na hospitali iko hapo zahanati. Zahanati pale akaambiwa anatakiwa apelekwe mjini kwa sababu inaonekana ana sehemu ambazo amepigwa pigwa huku kichwani, wampeleke hospitali kubwa. Sasa tulibaki pale tukaanza bahati nzuri askari walikuja wakawa wamekuja kufanya kazi yao ya upelelezi na nini. Tumehojiwa sana pale. Basi wakachukua ile miili wakaipeleka hospitalini. Lakini baba mwenye nyumba naye bahati nzuri alikuwa Singida, tumempigia simu akawa naye amekuja, naye ameenda hospitali nani wameenda na polisi.
Miili ya watu wangapi wamebeba pale, ni ya jinsia gani?
Miili ilikuwa ni watoto wawili, moja wote wa kike. Wote ni wa kike. Alafu ila huyu mmoja unajua juzi walikuwa na graduation. Walikuwa na graduation ya mtoto alimaliza darasa la 7. Lakini katika huyo mtoto, watoto huyo mama ambaye mimi nawajua ni wawili. Pamoja na huyo mfanyakazi anakuwa ni watatu. Lakini huyo katika kuungua sasa pale, walioungua ni wa huyo mama mmoja ambaye alimaliza shule juzi na huyo mdogo ambaye ameungua sijamjua huyo mtoto ni wa nani. Kwa sababu yule mwingine ambaye ni wa huyo mama ndiye amenusurika.
Lakini na huyo dada wa kazi sasa ndio wamefariki. Kwa hiyo ni wa mmoja wa kike, yaani wote ni wa kike. Ila mmoja ndio sijajua, ni sina uhakika sasa kama ni wa kike au wa kiume. Huyo ambaye ni alikuja kulala kwa ajili ya hiyo graduation. Baada ya kumaliza graduation akawa amelala pale. Ili labda hajachukuliwa na ndugu yake au sijajua. Miili miwili imeungua, yani huwezi kuitambua. Imeungua kabisa, imekuwa mkaa. Yaani unaona tu ni kama ni gogo unaona kile kichwa, unaona mwili wa hapa na miguu basi.
Na muliwahi kusikia labda kama kulikuwa na bameni migogoro ya hapa na pale?
Migogoro kwa kweli hapa sijakusikia hata kidogo. Kwa kweli tukio limetupa hofu, limetupa hofu kubwa sana.
Tukio lime
Kwa sababu ukiangalia usalama wa hapa kidogo ni, yani kupata tatizo hapo kwa sasa hivi, yani inabidi, yani changamoto. Utamwambia nani? Kituo cha polisi hamna. Nasikia kuna nani huyu askari wa kata, lakini sasa sijajua ofisi yake iko sehemu gani. Mimi nahisi kijengwe kituo cha polisi. Kijengwe kituo cha polisi ambacho angalau hata askari wanakuwa wanakaa hapo kwa muda wa masaa 24.